Habari yako ukiwa unajiandaa kabisa kuipokea siku mpya. Sasa ni siku ya Jumanne na tunaimalizia. Jina langu ni Jacob Mbuya na kukaribisha sana Viwanjani. Na tukianza na taarifa ya kwanza inasema Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ateua kamati hamasa ya Serengeti Boys kuelekea Gabon na Olympic 2020 Tokyo, Japan. Yaya Mohamed huyu hapa anakuja na taarifa kamili.
Serikali imetangaza kuwekeza nguvu katika kuhakikisha Tanzania inashiriki michuano ya Olimpiki ya 2020 Tokyo, huku katika soka ikianza na timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys inayoshiriki fainali za AFCON za vijana nchini Gaboni baadaye mwaka huu. Katika kufanikisha azma hiyo, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye leo amekutana na wadau wa vyama mbalimbali vya michezo na kukubaliana baadhi ya mambo.
Tumezungumza kwamba tunataka kwenda michezo ya Olimpiki 2020 Tokyo, Japani, tunataka kupeleka timu ya mpira wa miguu. Sasa tumeamua tuanze kuzungumza leo tunaipelekaje hiyo timu ya mpira wa miguu. La kwanza tuliokubaliana, lazima tubuni vyanzo vya kutosha vya fedha ya kusaidia kuitengeneza timu, kuimarisha timu, lakini na kuisaidia kwenda kushiriki. Tunajua michezo yote tutaipitia ambayo inatakiwa kwenye hiyo Olympic, lakini tumeanza na mpira wa miguu. La kwanza hili kubwa, serikali ishiriki kutafuta fedha pamoja na wadau. Lakini tuongeze ushiriki wa serikali kwenye kuhakikisha kwamba tunapeleka timu Tokyo, Japan 2020 kwenye Olympic.
Katika kuhakikisha fedha za maandalizi ya Serengeti Boys zinapatikana na wananchi wanashirikishwa katika kila hatua, Waziri Nape ameunda kamati ya watu 10 itakayoongozwa na Charles Hiral na Celestine Musigwa. Wajumbe wa kamati hiyo ni pamoja na mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Ruge Mutahaba, Beatrice Singano, Hoyce Temu, Ali Kiba, Diamond Platnumz, Hassan Abasi na Eric Shigongo. Mwenyekiti wa zamani wa Fati Alhaji Mwidi Ndolanga ana mtazamo gani kuhusu kuundwa kwa kamati hiyo?
No, hatujachelewa. Kama ingekuwa kamati ile inahusika na kuwafundisha mpira ilikuwa tumechelewa. Lakini wale ni watu tu wanatuhamasisha sisi tuwe kitu kimoja, tuishangilie timu yetu. Wenye uwezo waende Gabon, wale ambao wana uwezo wakae huko nyumbani washangilie kwa namna yao. Hata kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba tushinde ni kushangilia.
Kamati ya aina hii imewahi kuundwa wakati wa kutafuta nafasi ya kucheza hatua ya makundi ya kufuzu kwa kombe la dunia nchini Urusi, na Tanzania ikaishia kutolewa na Algeria kwa jumla ya magoli 9-2. Serengeti Boys itashiriki michuano ya AFCON kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 baadaye mwaka huu nchini Gaboni, baada ya kupata nafasi hiyo iliyotokana na kushinda rufaa kwa Kongo iliyochezesha mchezaji aliyezidisha umri.
Na michuano ya Coppa Italia itaendelea leo kwa mchezo mmoja wa nusu fainali. Na mashabiki wa Leicester City wameonyesha hisia zao kupitia Twitter baada ya ushindi dhidi ya Liverpool. Huyu hapa anakuja Yaya Njenge kwa taarifa kamili.
Mchezo wa kwanza wa nusu fainali wa mashindano ya Coppa Italia unatarajia kupigwa usiku huu, ambapo vinara wa Serie A Juventus watapambana na Napoli. Kocha wa klabu ya Juve Massimiliano Allegri amesema klabu yake inatarajia ushindani wa hali ya juu kutoka kwa Napoli kutokana na matokeo mabaya ya mwishoni mwa juma lililopita. Katika mchezo huo Juve itawakosa kiungo Claudio Marchisio pamoja na beki Mehdi Benatia. Na pamoja na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Liverpool, mashabiki wa Leicester City wamewafananisha wachezaji wao na nyoka. Mashabiki hao wameonyesha kuchukizwa na klabu hiyo kuanza kushinda siku chache tu baada ya kuondoka kocha Claudio Ranieri, na wameonyesha hisia zao kupitia Twitter. Mabao ya Leicester City katika mchezo huu yalifungwa na Danny Drinkwater na Jamie Vardy aliyefunga mabao mawili.
Na taarifa hiyo ya Viwanjani kimataifa inakamilisha Clouds Habari usiku huu. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu www.habariclouds.com. Pia unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa Facebook Clouds News. Pia unaweza ukatuma ujumbe wa kawaida au kupitia WhatsApp kwa namba 0798885045. Jina langu Jacob Mbuya, kwa niaba ya Haris Kapiga na kwa niaba ya chumba cha habari nikutakia usiku mwema. Jiandae na mfungo wa Kwaresma, tunaianza kesho.